Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Street Dawa, maswali mtaani. Na hii leo kipindi chako hiki kimetia nanga hapa katika mji huu wa Nyamwage, na hapa ni njia panda. Kulia kwangu ni njia ya kwenda Rufiji mpaka Dar es Salaam, na nyuma yangu ni njia ya kwenda Kilwa mpaka Lindi na Mtwara. Kishki TV tumetia nanga hapa kwa ajili ya kuzungumza na wakazi wa maeneo haya, na swali letu la leo linasema hivi: ni sura gani ambayo mtu akiisoma nyumbani kwake sheitani ataingia katika nyumba hiyo? Mimi naitwa Mwana Maalim Mashi, nyuma ya kamera yuko Yasin Buko. Hilo ndio swali la leo na jibu lake ni Suratul Baqara. Je, watu wa Nyamwage watatuambia nini? Asante kwa wadhamini wetu wa Dar Fresh ambao wamekuwa ni sehemu kubwa sana kuhakikisha kwamba kipindi cha Street Dawa kinazidi kushine katika mitaa mbalimbali ya Tanzania. Asalamu alaykum bwana.
Kweli.
Hali yako taanguka bwana, taratibu bwana. Mzima? Mambo mazuri. Shaka kidogo tuongee. Mimi naitwa Abdullahi Mashi bwana. Wewe unaitwa nani?
Naam.
Tukae basi hapa barabarani hapa sisi tukagongwa. Unaitwa nani shaka wangu?
Naam.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Ali
Hassan Ali. Mimi bwana naitwa Abdullahi Mashi, natoka Kishki TV. Tumekuja hapa Nyamwage. Kunaitwaje hapa?
Nyamwage.
Nyamwage.
Naam.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na watu wa hapa. Sisi tunauliza watu maswali mepesi tu. Watu wakipata tunawapa zawadi.
Naam.
Mtu akikosa tunampa elimu. Upo tayari?
Inshallah.
Swali langu linasema hivi: ni sura gani katika Qur'ani mtu akiisoma shetani hatoingia katika hiyo nyumba?
Suratul Baqara.
Eh?
Suratul Baqara.
Una uhakika Sheikh?
Naam.
Wewe umeitoa wapi hiyo?
Limetoa katika Ayatul Kursi.
Ayatul Kursi.
Naam.
Ha. Basi kwa kuwa tumekuahidi mtu akipata anapata zawadi, tunaomba ufungue hii bahasha tuambie ndani kuna nini.
Naam.
Hii haina kitu. Fungua hii bahasha. Taratibu fungua tuambie kuna nini humo ndani.
Naam, kuna pesa shilingi 5,000.
Itoe hiyo ya kwako bwana.
Inshallah, jazakallahu khairan.
Wa anta kadhalika.
Alhamdulillah.
Bwana alikuwa uko vizuri bwana. Swali wewe kuuliza tu umelibabua.
Hapana, hapana, hapana.
Unasoma madrasa wapi?
Mimi nilisoma, kwa sasa nipo tu, sisomi madrasa.
Ulisoma wapi?
Nilisoma maeneo mengi mengi tu ikiwemo Dar es Salaam na hapa Nyamwage.
Basi okay, asante sana. Tunashukuru bwana.
Asante, shukrani.
Haya, asante. Mambo vipi? Shwari.
Kama Twajusi.
Unaitwa nani mwana? Yose.
Eh.
Na wewe?
Shaibu.
Nani?
Swaibu, Swaibu.
Yose vipi?
Kama kaa
Eti kuna Mungu wangapi duniani?
kuni mmoja tu.
Ambaye ni nani?
Ah.
Unaulizwa na
Hapo ndo kipengele.
Hapo kipengele, Shaibu we. Vipi?
safi.
Sasa kuna swali nataka nikuulize Shaibu. Tuangalie pale. Ni sura gani kwenye Qur'an ukisoma shetani haingii nyumbani kwako?
Ni sura gani?
Ukisoma nyumbani shetani haingii.
Kwa unavyozungumza sura zipo nyingi bwana. Kuna Alhamdu, kuna Qul a'udhu birabbin nasi, kuna Qul a'udhu birabbil falaq vile
Sasa kuna moja ukisoma shetani hafiki kabisa nyumbani kwako.
Qul huwallahu.
Kweli? Umekosa bwana.
Sura gani?
Suratul Bakara hiyo.
Suratul Bakara.
Unaijua?
Najua vizuri
Basi ndio hiyo. Ukifika leo nyumbani isome hiyo, shetani hafiki hiyo.
Au sio?
Asante sana.
Wewe unasoma mara ngapi?
Wewe unaipiga tu unavyoweza.
Mara ngapi unasoma?
Lakini Bakara ndefu mzee.
Au sio?
Ukipiga mara nyingi nyingi haya kama utaweza. Ukipiga moja poa.
Haya, hakuna shida.
Asante. Asalamu alaykum. Kwema mzee wangu. Mzee wangu salamu alaykum.
Alaikum salam.
Mzee mimi naitwa Abdullahi Mashi, natokea Kishki TV. Wewe unaitwa nani mzee wangu?
Saidi Kimwaki.
Sasa Saidi Kimwage, sisi tuko hapa katika mji wenu, tunauliza watu maswali mepesi, marahisi kabisa. Mtu akipata tunampa zawadi, mtu akikosa tunampa elimu. Upo tayari mzee wangu?
Sawa.
Umesema unaitwa nani?
Saidi Kimwaki.
Saidi Kimwaki. Sasa kwenye Qur'ani kuna sura ukiisoma hiyo nyumbani kwako, sheitani haingii. Unafahamu hicho kitu?
Hapana.
Ni sura gani hiyo?
Sifahamu.
Uifahamu? Nani anaweza kuwa jazi hapa? Bro vipi?
Sifahamu, sifahamu,
Jaribu tu mzee wangu. Jaribu tu. Unaweza ukabahatisha afu kando yenyewe.
sifahamu.
Akhi hapa.
Asalamu alaykum.
Ah, mimi sijui, mimi sio Muislamu.
Hata maswali yako pia yapo. Yesu unamjua?
Yesu namjua.
Yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Mbingu ya ngapi?
Yuko hapa hapa popote tulipo hapa yupo.
Iko mbinguni, yuko hapa hapa?
Hapa hapa tulipo yupo.
Hapa pia yupo sasa hivi.
Eh.
Yesu ana watoto wangapi?
Yesu hajazaa.
Baba yake ni nani?
Hajazaa, nakwambia hajazaa.
Baba yake sasa ni nani?
Yesu. Maana tangia mwanzo alikuwepo.
Sawa, yeye kazaliwa na nani yani nakusudia?
Aliumbwa na Mungu, hajazaliwa.
Ah, kwa hiyo hana baba yule.
Eh.
Mama?
Anaye Maria.
Ah, asante sana. Sasa uone mwana vitu kama hivyo kumbe unavijua jua hapa. Mzee wangu, asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum.
Mzee wangu unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Mohamed Ali Kweli Ngayonga Mzuzuri.
Hii biashara ni ya kwako?
Biashara ya mwanangu.
Ah, ila unamsimamia wewe.
Wala sisimami, nimekaa baraza.
Anayeuza ni nani sasa hapa?
Yule ulioanza kumhoji mwana.
Ah, okay. Kwa hiyo maembe hapa anauzwaje moja?
Embe shilingi 500, 400, 300.
Mwanao anatoa shambani haya au ananunua?
Ananunua.
Sasa sisi tunauliza swali hapo. Ukipata tunakupa zawadi, ukikosa tunakupa elimu. Kuna sura ukiisoma kwenye Qur'an shetani haingii nyumbani kwako. Je, hiyo ni sura gani?
Sura sifahamu, ila dua langu mimi wakati nalala ndo shetani hawezi kuingia, lakini dua silifahamu.
Ni dua gani huwa unasoma?
Ashadu tu.
Ashadu. Au unashahadia? Au unaishi hapo hapo tu ashadu basi?
Sasa naendeleza ya mwisho kabisa mpaka mwisho ya kulala.
Ah, okay. Ala, okay. Kwa hiyo ukilala unashahadia kabisa.
Sasa hilo dua lingine mimi silifahamu.
Asante sana bwana. Basi hiyo mimi nakupa jibu. Au mzee wangu jibu utakuwa unalo kabla sijatoa jibu. Salamu alaykum.
Alaykum salam.
Hem, tusaidie bwana. Ni sura gani hiyo ambayo ukisoma kwenye Qur'ani shetani haingii nyumbani kwako?
Yepi katika auzu billahi minashaitani rajim.
Sura gani?
Mimi siwezi kuitambua, lakini najua ndio hilo ninavyonuiaga mimi kulala.
Wewe huwa unanuia vipi?
Kunuia. Ninaporudi shamba nimechoka, au ninapotafuta usingizi, basi naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naanza na bismillahirrahmanirrahim, auzu billahi minashaitani rajim. Basi mimi nalala.
Asante sana. Sasa bwana, jibu lake ni Suratul Bakara bwana.
Mimi sikiliza, unajua sisi tunashukuru sana, lakini time zingine mwingine ana paniki kujibu hayo majibu kufuatana. Kwanza mmetushtua. Sasa juu ya shtuko basi unaweza kuwa kwamba alafu tuna mawenge mengine ya binafsi nafsi. Embe unalitaka hela una, basi na we umekuja tena na mshtuko mwingine, unafanya hivi tutakupa hivi. Sasa mimi alafu sasa mimi nimeingia lakini sikuingia shambani, nilikuwa ukingoni, sijaruka ile.
Kwa hiyo hatuja kuandaa yani.
Amuja niandaa, alafu vile vile katika majibu yangu mi naona sijaruka.
Jibu lako wewe umesema nini kama unakumbuka?
Mi jina langu kwanza Mohamed Ali Kweli Ngayonga Mzuzuri, alafu nimesema kwamba mimi ashadu ndo naitanguliza katika malazi yangu au katika shughuli zangu zozote, ili mradi kinga mojawapo.
Sawa, ni jambo zuri.
Ila sasa ile kunieleza kwamba kile ukurasa gani au namna gani, hiyo ndio sifahamu, lakini najua kwamba ashadu mimi ndio kinga kabisa. Hata mguu wangu nikiutanguliza, nikipiga ashadu mimi nafanikisha.
Hiyo ni muhimu na usiache. Lakini sasa swali letu lilikuwa limelenga hapo na jibu lake ni hilo. Lakini hicho unachokifanya ni sahihi na usiache.
Sasa zawadi tena wapi?
Umekosa sasa jibu. Si umemsikia yule shehe yule? Yule shehe tulikutana naye pale. Yule shehe wa kwanza kumuuliza tu akatutajia.
Aya, yule shehe na
Mimi si kama ni shehe yule. Kumbe ni imamu yule.
imamu. Sasa hata hivyo watu sijui niwaelezee kilugha, sijui ukikosa kilugha
Alafu na tafsiri.
mara uko sike kitotola mara ako sike nguku hatari nyia ondobuka nalo. Kwa maana hiyo hata ukikosa kuku mwewe yule akikosa kuku basi majani anaondoka nayo. Naomba liwe hivyo. Sala nabii.
Allahumma salli sallim alayhi. Takbir.
Amen.
Asante sana. Wazee wa kazi, asalamu alaykum. Vipi hali bwana? Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kwema?
Wema.
Wazee wangu, mzee mmoja tu. Mzee wangu na nyewe vijana wenzangu. Sisi tunatokea Kishki TV, naitwa Mwana Maalim Mashi. Sisi tunauliza maswali, mtu akipata tunampa zawadi, mtu akikosa tunampa elimu. Sawa sawa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Sufiani Hamisi Mteta.
Lakini kiheshima tuanze na mzee wetu hapa. Huyu mzee si ndo katuzaa huyu. Inabidi tuanze na yeye. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzee unaitwa nani mzee wangu?
Ali Saidi Ndende.
Ali Said, wewe ni mwenyeji wa hapa?
Naam.
Asili ya hapa ni kabila gani? Ni watu wa aina gani?
Wandengereko, Wangindo, hawa Wasukuma na Wanyamwezi wamekuja karibuni hivi kama wageni, lakini asilia kubwa hapa ni Wangindo na Wandengereko.
Hao ndio wenye mji wao. Na huwa sana uchumi wao ni nini hapa? Hichi kijiji cha Kimwagwe, Nyamwagwe.
Nyamwage.
Katika kijiji hichi uchumi wenu mkubwa ni nini?
Uchumi wetu mkubwa hapa korosho, ufuta, mpunga na vitu vingine, mambo ya misitu kama mkaa na mbao.
Ah, okay. Sasa sisi tuna swali letu. Kwenye Qur'ani kuna sura ukiisoma hiyo, shetani afiki nyumbani kwako, haingii kabisa. Ni sura gani hiyo?
Siwezi nikajua.
Nani atamsaidia mzee? Swali mlisikia?
Sura au anavyojua mimi ukianza na auzu billahi minashaitani rajim ndo unamlaani shetani kwamba
Sio kumlani shetani, ni ile ambayo ukisoma hiyo shetani haingii kabisa ndani kwako.
hiyo kwa kweli sijajua.
Eti jaribu tu.
Hapana. Mimi upande wa pili sijui chochote. Mimi upande wa pili.
Ah, upande wa pili.
Naam.
Okay, Yesu unamjua?
Namsikia. Namsikia
Umemsikia wapi?
kwenye vitabu.
Babake ni nani?
Swali gumu kidogo kwa upande wangu, kwa sababu hatujakulia sana kwenye yale mazingira, ila tunaamini kwa sababu wazazi wetu ndio wametokea kule na sisi ndio wale wale.
Sasa kanisani unaenda?
Hapana.
Kwa nini uende?
Mambo mengi.
Du, kwa unaabudu wapi?
Hata abudu nitapotulia, ila hapa nilipo kidogo nafasi imegoma.
Asante sana. Ni Suratul Baqara jamani. Mzee wangu, Suratul Baqara si unaifahamu? Suratul Baqara.
Naweza nikaifahamu.
Basi ile ndio ukisoma shetani afiki kabisa hiyo. Ndani yake kuna Ayatul Kursi hiyo. Wazee wangu, asalamu alaykum. Kwema hapo? Wazima? Mzee wangu, zote tukaongea kidogo hapo. Asalamu alaykum bwana.
Salamu.
Hali yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Abdullahi Mashi, natokea Kishki TV. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Mangobela.
Abdallah?
Mangobela.
Wewe ni Mdengereko mwenyewe?
Mimi Ndengereko.
Nyie ndio wenye mji wenu au nyie mmevamia tu hapa?
Tumevamia tu, wahamiaji tu sisi.
Wenyewe ni kina nani hapa?
Wenyewe wapo hapa hapa, sio wajui kama ndio huyu.
Watu gani ndio wenyewe?
Sasa wakumbuke sasa mimi ndo kwa makabila wa Ndengereko tu bwana.
Makabila yao. Sasa biashara yako inaendaje lakini?
Eh?
Biashara yako inaendaje?
Biashara kama unavyoniona hivi na ziba vilaka vya baskeli hapa.
Sasa sisi bwana tunauliza watu maswali mepesi tu. Mtu akipata tunampa zawadi. Mtu akikosa tunampa elimu. Sawa sawa? Upo tayari?
Niko tayari kwa vipi unasemaje?
Tunauliza swali jepesi tu. Ukipata swali letu tulokuuliza tunakupa zawadi. Ukikosa tunakupa elimu. Upo tayari?
Niko tayari.
Kwenye Qur'an kuna sura ukiisoma nyumbani kwako shetani afiki kabisa, haingii kabisa. Hiyo ni sura gani?
Mimi sikusoma.
Hata kusikia mashekhe wanavyohadithia labda huko.
Wanaweza ndio watu ndio mashaka wanahadisia, lakini kichwani hakai kwa kuwa hatukusoma.
Nani atamsaidia mzee wangu? Brother, asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Hali yako?
Safi kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mwarami Amri Nginga.
Swali umelisikia Mwarami?
Nimelisikia. Ndo kama alivyojibu mwenzangu.
Na wewe pia vile vile.
Vile vile hatujapitia elimu ya Qur'ani.
Ah, okay, hata kusikia sikia ile.
Hata kusikia.
Lakini nyumbani siku kulala unasoma dua. Wewe unasoma dua gani?
Anasoma dua ya kulala.
Ambayo ni ipi hiyo?
Ashhadu la ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Au unashahadia kabisa ili kitokea umekufa moja kwa moja unaweza kwa peponi. Swala inapatikana lakini. Swala tano zinapatikana.
Hazipatikani bado sija.
Kwa nini sasa?
Maisha tu tunazunguka zunguka ndo kwanza tupo sasa hivi.
Basi Mungu atufanyie pesa basi tuanze kuswali inshallah.
Haina shida.
Mzee wangu, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi kwa kweli ndio sijui kabisa kwa sababu mimi niko dini nyingine.
Sawa, hata watu wa dini nyingine huwa tunawauliza maswali ya dini yao. Sasa sisi akatuuliza kitu kimoja. Hivi Paulo alikuwa ni mtume au alikuwa ni mfuasi wa Yesu?
Paulo alikuwa ni mtume
Paulo alikuwa ni mtume. Na alitumwa na nani? Na Mungu au alitumwa na Yesu?
Na Mungu.
Na Mungu. Kwa hiyo maana Paulo alikuwepo utawala wa Yesu au alikuja baada ya Yesu kuondoka?
Paulo alikuwa kabla ya Yesu.
Ah, Paulo alianza. Basi sawa, mzee wangu umekosa hili swali. Kama ungepata tungekupa zawadi. Yesu ndo alianza, alafu baada ya Yesu ndo akaja Paulo. Yesu yeye ndo alimtangulia Paulo. Sawa sawa eh? Shukran sana bwana.
Haya, sawa.
Haya, chukue hiyo bwana.
Sawa bwana.
Haya, asante. Yuko na mzee wangu hapa Manchester United. Mzee wangu, salamu alaykum.
Salama.
Hali yako mzee wangu?
Ah, salama tu.
Mzee wangu mimi naitwa Abdullahi Mashi. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdallah Mohamed.
Abdullah Muhammad, wewe ni mwenzetu. Kwa hiyo inabidi swali lako la yule yule au unasemaje?
Inshallah.
Unalikumbuka ile swali?
Nalikumbuka, lakini kama tunavyosema hatukupitia chuoni.
So, kwa hiyo jibu utakuwa hauna.
Kujibu takuwa sina.
Brother vipi? Adam changa, hao ndo wanasoma sana sasa hivi vijana. Niambie mzee. Wewe unaitwa nani?
Hapana, hapana. Naitwa Amedu.
Samiri usiniangushe bwana.
Mimi sikusoma kabisa.
Hata kusikia sikia.
Hapana.
Kweli?
Kweli.
Basi tunatongea na mzee, mzee wetu aweza kaokoa jahazi huyu. Ili tuondoke hapa zawadi yetu tusirudi nayo. Mzee wetu salamu alaykum.
Alaikum salam.
Hali yako mzee wangu?
Mzuri bwana.
Wewe unaitwa nani mzee wangu?
Abdallah.
Abdullah nani?
Abdallah Mbwana.
Mashallah, Abdullah mko wengi sana. Mzee Abdullah, hivi ni sura gani ukisoma kwenye Qur'an shetani afiki kabisa nyumbani kwako, anakimbia?
Hiyo sura mimi sifahamu, lakini sura ziko nyingi, unaweza kusoma wakati wa kulala au bwana kwa kujilinda wakati unapolala. Kwanza upiga shahadu, ukishapiga shahadu unasoma qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nasi. Bwana unajilinda tu na kama sikosei.
Uko sahihi, hivyo vitu unavyofanya muhimu afu usiviache. Lakini kuna hiyo sura moja wewe ukisoma hiyo shetani afiki kabisa nyumbani. Wanakimbia.
Sawa sawa, hiyo si
Hiyo uipate. Sasa basi jibu lake ni Suratul Baqara bwana. Ushawahi kusikia hiyo?
sawa sawa.
Hiyo Suratul Baqara. Kwa hiyo mzee usiache. Ukipiga kula undhuru bin nas, kula undhuru bil falak na hiyo unaipiga. Hata Ayatul Kursi tu pale. Si sehemu ya Suratul Baqara ile.
Ndio, sawa sawa.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Haya. Kaka mkubwa. Mambo vipi?
Safi mzima.
Mzima? Unaitwa nani brother?
Mohamed.
Muhamedi. Wewe ni Muhammad au Muhamedi?
Mohamed Kasim.
Muhammad Kasi.
Mkoko
Kwa tofauti gani kati ya Muhammad, Mo na Mudi?
ndio jina moja.
Kwa wewe ni Muhammad. Mimi bwana natokea Kishki TV. Nauliza swali kwa ndugu zangu nyinyi, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu. Upo tayari?
Nipo tayari.
Kwenye Qur'ani kuna sura ukiisoma hiyo, shetani haingii nyumbani kwako. Na kama yupo anakimbia kabisa. Ni sura gani?
Sifahamu shehe wangu.
Ulifahamu? Hata ukifikiria fikiria.
Umeuliza?
Ni sura gani kwenye Qur'ani ukiisoma shetani hafiki nyumbani kwako, haingii kabisa?
Sijui.
Kweli?
Kweli.
Kwa nikusaidie jibu?
Nisaidie jibu.
Suratul Bakara bwana.
Sawa sawa.
Ushawahi kusikia hiyo?
Nishaisikia.
Unajua kuisoma?
Hapana.
Jifunze uisome, muhimu sana. Na Qur'ani yote kwa ujumla wake.
Haina shida. Haina shida.
Unawaambia nini Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza dini yao?
Kama hiyo uliyoongea hapa. Kusema dini ya Mwenyezi Mungu ndio dini ya kuweza kuifuatilia.
Asante bwana.
Asante sana.
Shukran. Wewe unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Idi.
Idi nani?
Idi Safe.
Idi Saif. Sasa bwana Idi, sisi tunauliza maswali. Ukipata tunakupa zawadi, ukikosa tunakupa elimu. Sawa sawa?
Ndio.
Kwenye Qur'an kuna sura ukiisoma hiyo, shetani haingii nyumbani kwako. Ni sura gani?
Na hapana. Sifahamu.
Kweli? Brother, vipi?
Safi.
Mzima?
Safi.
Unaitwa nani?
Shabani.
Shabani. Shabani hii nini?
Eh?
Hii.
Hii. Kwamba hii nini? Hii ni urembo tu wa kuvaa.
Urembo. Hii wanaume pia wanavaa hii kwenye shingo.
Eh, eh.
Basi mimi nikajua hiyo wanavaa wanawake tu, wanaume hawavai hizi.
Kweli eh? Poa sasa.
Mama anakwenda lakini.
Safi tu.
Sasa mimi nakuuliza swali. Ukipata na kupa zawadi. Umesikia swali langu?
Eh.
Umelisikia?
Nimeshasikia.
Linasemaje?
Eh. Hapo sasa.
Swali basi hujaelewa. Swali linasema hivi, ni sura gani ukiisoma kwenye Qur'an usiku shetani ukiisoma hiyo sura shetani haingii nyumbani kwako?
Hapo nimefeli.
Babu, unaweza kwa jahazi hapa? Eh? Eh. Mambo vipi?
Fresh kama safi.
Mzima? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Manywele.
Muhammad nani? Wewe ni mwenyeji wa hapa?
Ndio mwenyeji hapa.
Hichi kijiji kinaitwaje hichi?
Nyamwage.
Hapa wenyeji ni watu gani hapa?
Hapa Wandengereko.
Na wenyewe Mdengereko.
Yeah.
Hao wote Mdengereko.
Kuna wengine wahamiaji hao.
Hao wamekuja tu. Amwatimue wala nini?
Si hapa hatuwatumii watu hapa.
Ni sura gani kwenye Qur'ani ukiisoma shetani haingii nyumbani kwako?
Yasini.
Kweli?
Yeah.
Nani kakwambia kama sura Yasin?
Sio kana si ndio nasikia maelezo na vitabu vinavyosema.
Ah, umekosa bwana. Hiyo ni Suratul Bakara bwana.
Ah.
Ushawahi kusikia hiyo?
Na wewe kusikia.
Hiyo ukiipiga hiyo shetani hafiki baba.
Basi inshallah.
Asante.
Kijana, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Isa Hamisi Likulo.
Mbona tukaribishe shehe.
Karibu.
Nyama nini hiyo?
Hii nyama ng'ombe.
Unaitwa nani umesema?
Isa Hamisi Likulo.
Sasa Isa, sisi tunakuuliza swali, ukipata tunakupa zawadi, ukikosa tunakupa elimu. Kwenye Qur'an ni sura gani ukiisoma hiyo shetani haingii nyumbani kwako?
Ah, mimi sijapitia.
Kweli? Asante. Masai. Yero. Raga. Raga Sudai. Tokea kidogo basi. Salamu alaykum. Mambo vipi?
Kama naitwa George.
Unaitwa nani Masai? George. Mambo mazuri.
Eh.
Eti kuna Mwarabu mmoja tumekutana naye anatembea kichwa juu miguu chini. Wewe unaweza kutembea kichwa juu miguu chini?
Siwezi.
Kwa nini?
Siwezi kutembea na mikono sababu nimepewa miguu.
Kimasai mchana unamsalimia vipi mtu? Unataka kumsalimia Kimasai mchana. Ah, wewe ni Mang'ati.
Mm.
Kuna tofauti gani kati ya Masai na Mang'ati?
Eh?
Tofauti gani, kuna tofauti gani kati ya Masai na Wamang'ati?
Sielewi tofauti gani kwa sababu wenyewe kuna Mang'ata alafu kuna Masai.
Lugha zenu ni tofauti ama lugha ni moja?
Tofauti.
Ila mnaelewana mkizungumza.
Hatuelewani.
Ah, basi asante sana bwana, tunashukuru. Asalamu alaykum bwana. Mambo vipi?
Amani zima.
Mzima? Mimi naitwa Mwana Mali Mash kutoka Kishki TV bwana. Wewe unaitwa nani?
Mohamed Bakari Mketo,
Ahmed Bakari Mketo. Unatokea wapi? Mbona hai hai sana?
nipo hapa hapa mjini.
Ah, okay. Au toka shamba.
Hapana,
Sasa bwana, sisi tunauliza watu maswali. Mtu akipata tunampa zawadi, mtu akikosa tunampa elimu. Upo tayari?
nipo tayari.
Kwenye Qur'ani kuna sura ukiisoma hiyo shetani afiki nyumbani kwako, anakimbia. Hiyo ni sura gani?
Sijaelewa,
Hujaelewa swali ama hujaelewa jibu?
sijaelewa jibu, sitambui.
Hiyo ni Suratul Bakara bwana.
Suratul Bakara naisikia, sijui.
Ushawahi kuisikia hiyo? Unajua kuisoma? Basi jifunze, muhimu sana kuisoma hiyo.
Inshallah, asante.
Shukrani sana. Au kama vipi unafungulia, kama una flash nini, unaashia Qur'ani ile inasoma mule ndani kwako, basi fresh kabisa. Sawa?
Inshallah.
Asante. Kaka mkubwa, habari yako bwana?
Salama, hali vipi?
Mzima?
Mzima.
Mimi naitwa Abdullahi Mash, tunatoka Kishki TV. Wewe unaitwa nani bwana?
Naitwa Mohamed Kileka.
Wewe ni mwenyeji wa hapa?
Ya.
Hapa wenyeji ni watu gani?
Yani ukiwa na maana kabila, dini.
Kabila ndio wenye mji wao.
Kabila wa Ndengereko.
Na wewe ni Mdengereko?
Ya.
Mnategemea uchumi gani sana kuendesha maisha yenu hapa?
Kilimo.
Sasa bwana, sisi tunauliza tu maswali. Mtu akipata tunampa zawadi, mtu akikosa tunampa jibu. Upo tayari?
Haina shida. Tujaribu.
Kwenye Qur'ani kuna sura ukiisoma hiyo shetani haifiki nyumbani kwako, anakimbia kabisa. Hiyo ni sura gani?
Ah, kwa kweli Qur'ani mimi sijawahi kusoma. Sijui.
Lakini unawasikiza mashehe nini au?
Mashehe nawasikia wanavyokuwa wanasema.
Sasa wewe ukilala nyumbani inakuwaje? Unalala tusome dua yote nini?
Mimi nikilala nyumbani nasoma dua.
Dua gani?
Naanza auzubillahi minashaitani rajim, alafu nasoma, yani tuseme napiga ashhadu.
Wapiga?
Ashhadu.
Basi afu unalala.
Nalala.
Shukrani sana.
Asante.
Sasa Suratul Bakara ushawahi kusikia hiyo?
No. Surat Bakara nishawahi kuisikia.
Sasa hiyo ukisoma hiyo shetani anakimbia hiyo.
Aha.
Afiki kabisa.
Kweli eh?
Uanze kuisoma hiyo.
Basi inshallah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kila la kheri.
Amin.
Mpenzi mtazamaji wa Street Dawa Maswali Mtaani, kipindi chetu siku ya leo kimefika tamati. Kumbuka hii leo tulikuwa hapa katika kijiji cha Nyamwage kilichopo wilaya ya Rufiji katika mkoa wa Pwani. Tumezungumza na wakazi wa maeneo haya na swali letu la leo lilikuwa ni sura gani ambayo ukiisoma kwenye Qur'an shetani anakimbia nyumbani kwako? Hiyo ni Suratul Baqara. Wengi wameshindwa swali lake, jibu lake, lakini mmoja ameweza kupata. Hatuna la ziada, ni kushukuru sana wewe mtazamaji kwa kufuatilia kipindi chetu, lakini kubwa ni washukuru sana wadhamini wetu wa Dafresh kuhakikisha kwamba wanaendelea kuifanya Street Dawa Maswali Mtaani iendelee kushine katika mitaa mbalimbali. Nyuma ya kamera alikuwa Yasin Buko, mimi naitwa Mwana Maalim Mashi. Asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.